Dire level.
In a bid to convince the government to further delay the rollout of a security operation to recover stolen livestock and root out criminal elements from among the community, a group of members of County Assembly from Isiolo, Samburu and Laikipia counties have intensified campaigns to achieve the same goals through engagement with local community elders. The latest meeting with Samburu community elders in Isiolo County, leading to the identification of 8 people who are suspected to be engaging in the illegal practice of cattle rustling. The MCAs had requested Interior CS Kithure Kindiki to shelve the idea of conducting a security operation in the region.
Nataka pia unyenyekevu.
Tunahimiza tu viongozi wetu kwamba tujumuike kwa pamoja, tushikane mkono kuhakikisha kwamba watu wetu wanaishi kwa amani. Pia ningeweza kueleza jamii zingine pia kama jamii yetu wa Somali. Sisi kama jamii ya Turkana, jamii ya Samburu hatujashikana kwa nia mbaya.
Nafikiri kile ambaye tulikuwa tumeomba CS Kindiki, sisi tunajaribu kuhakikisha kwamba kile tumesema imefanyika.
Hii sio viongozi wale walikuwa wananunulia watu mabunduki na marisasi. No. Sisi ule mtu tutashindwa naye ambaye ni mwizi, tutaitana.
Sisi tunajaribu sasa kukomesha hiyo wizi, makiongozi yetu atuletee maendeleo, kujengia shule ama kingine sote.
Mahali wasea wako vibaya itatokea, lakini wasea wako chochote mwizi, afadhali hata mwizi akufe kushinda kuwa na amalize ati watoto ama wakina mama ama wananchi wengine.
Tumeongea na jamii ya Samburu ambayo kila chochote itafanyika tutafanya pamoja na hatuna tena uchuki ambaye itaingilia.
Kutakuwa na sustainable peace, wakianza kuingilia na kuhakikisha wale mifugo wameibiwa wamerejeshewa wenyewe.
In the beginning of this month, Mugia Ranch in Laikipia was raided by 60 heavily armed bandits who stormed the ranch at odd hours of the night, overpowering the ranch managers and stole over 250